أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Darasa yetu tumefika katika msingi wa 10 na tumefika katika maelezo ambayo tuliyasoma kidogo katika darsa iliyomalizika. Shekhe anasema waqad daraba ahlul ilmi lihadhihi nafsi amthilatan, na kwa hakika wamepiga watu wenye elimu kwa ajili ya nafsi hii, wamepigia mifano tubayinu halaha, mifano ambayo inabainisha hali yake nafsi hiyo, ma'al insan, pamoja na mwanadamu ambaye alikuwa yuko nayo nafsi hiyo, liyashula tasawuruha ala almuslim, ili papatikane wepesi kujengea taswira nafsi hiyo juu ya Muislamu. Fayajtahid, basi ikawa ndio sababu ya kujitahidi, baada dhalika, baada ya hapo, fi islahiha wa tazkiyatiha, katika kuitengeneza nafsi hiyo na katika kuisafisha nafsi hiyo. Waqtasiru huna ala mithalain lilimamain jalilain, na mimi hapa nafupilizika juu ya mifano miwili ya maimamu wawili ambao walikuwa watukufu. Anasema almithalu alawwal, mfano wa mwanzo, darabahu alimamu al-Ajurri, amepiga mfano alimamu al-Ajurri rahimahullahu ta'ala fi kitabi adabi nufus, katika kitabu ambacho kinachozungumzia adabu za nafsi. Faqala, akasema rahimahullahu ta'ala, wa ana umathilu laka mithalan, na mimi nakupigia wewe mfano, la yakhfa alayka amruha insha Allahu ta'ala, hapafichikani juu yako jambo lake insha Allahu ta'ala, akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema shekhe, i'lam, tambua, anna nafsa, hakika ya nafsi, mathaluha, mfano wake, kamathali almuhri, kama mfano wa muhri. Na muhri wanasema kwamba awwalu ma yuntaju min alkhayli, ni yale mambo ambayo yanopatikana faida ya mwanzo kabisa kutokana na farasi. Almuhri alhasani min alkhayli, kwa maana natija ambazo zilikuwa nzuri kutoka farasi, kutokana na ule umahiri na uhalali wa farasi ambao walikuwa wametengenezwa na wakaandaliwa wakawa katika hali iliyokuwa nzuri. Idha nadhara ilayhi an-nadhir, mwenye kuangalia atakapoangalia Muhuri hiyo iliyokuwepo kwa farasi, ajabahu, itampendezesha, husnuhu, uzuri wake farasi alikuwa nayo, wa bahauhu, na ule mng'aro wake na muonekano wake na ile haiba yake ambayo inaonekana. Fayaqulu ahlul basira bihi, watasema ahlul basirati bihi, watasema wale watu ambao walikuwa tambuzi wa jambo hilo, la yuntafau bihadha, hapapatikani manufaa kwa jambo hili, labda kwa ule umuhuri wake unaonekana na uzuri wake na muonekano wake na haiba yake, hata yuradha riyadatan, mpaka huyu farasi afanyishwe mazoezi, hasanatan, tena mazoezi yalikuwa mazuri, wayuadabu adaban hasana, na vile vile aadibishwe adabu ambayo ilikuwa ni nzuri. Fahinaidhin, basi wakati huo pakapatikana mafunzo ya kufundishwa na mazoezi ya kufanyishwa farasi huyo, yuntafau bihi, basi patapatikana manufaa kwake. Fayasluhu litalabi walharabi, ndiyo itafaa farasi huyo atafaa litalabi, kwa ajili ya kutafuta kitu, walharabi, na kwa ajili ya kufukuzana, kukimbiza, yani kwa maana kukimbia mbio. Wayahmadu rakibuhu, na atasifu yule ambaye mwenye kumpanda farasi huyo, awaqiba taadibihi, yani ule mwisho wa kule kufundishwa kwake adabu, wa riyadhatihi, na kule kufanyishwa kwake mazoezi. Shekhe anasema katika kitabu chake hichi Ashru Qawaid fi Tazkiyati Nafsi, anaendelea kuelezea mfano huo na kuleta mfano huo, akasema fa in lam yuaddab, basi ikiwa kwamba hatofundishwa adabu, lam yuntafa'u bihusnihi, hapapatopatikana manufaa kwa ule uzuri wake, kwa muonekano wake wa nje, wala bibahaihi, wala kwa mng'aro wake ambao unaonekana, wala yahmadu rakibuhu awaqibahu inda alhaja, wala yule ambaye mpandaji wake farasi huyo hatosifu mwisho wake wakati wa haja, kwa sababu atamkuta farasi huyo hana mazoezi wala hakufunzika adabu wala hayupo katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Anasema fa in qabila sahibu hadha almuhri qawla ahli nasiha, ikiwa yule bwana wa yale ambayo yanopatikana kwa farasi, ikiwa yule bwana atayakubali huyu sahibu hadha almuhri, bwana wa huyu farasi ambaye alikuwa anaonekana kwamba ni mzuri, qaula ahli nasiha wal basira, akakubali kauli ya watu ambao wenye kutoa nasaha na watu ambao watambuzi, akamwambia farasi wako huyu ili awe ni mzuri, ili awe ni mwenye kuleta manufaa, ili awe katika haia ambayo ilikuwa ni nzuri, basi lazima awe ni mwenye kupewa mazoezi farasi huyu, awe ni mwenye kufunzwa adabu, sababu wanyama vile vile wanafunzwa adabu. Alima, akikubali nasaha na akikubali yale maelezo ambayo anayopata na kauli ya watu hao, basi atatambua anna hadha qaulun sahihun, hakika hii kauli ni kauli ambayo ilikuwa sahihi. Fadafa'ahu ila raidin faradahu, basi yeye atamchukua farasi wake atampeleka kwa yule ambaye mwenye kumfanyisha mazoezi farasi huyo, na atamfanyisha mazoezi pamoja na kumfunza adabu. Thumma la yasluhu an yakuna raid, kisha vile vile farasi hatotengenekea kwa kule kuwa kwamba yule ambaye mwenye kumfanyisha mazoezi, kwa maana hapa tupatikana kutengenekea kwa kuwa yule ambaye mwenye kumfanyisha mazoezi illa aliman biriyadha, isipokuwa atatengenekea farasi kwa kuwa yule ambaye mwenye kumfanyisha mazoezi kwamba ni mtambuzi wa yale mazoezi yenyewe. Mahu sabrun, pamoja na yeye kukawa kwamba kuna subra, ala ma mahu min ilmi riyadha, pamoja na yale ambayo yalikuwa pamoja na yeye katika elimu ya riadha, katika elimu ya mazoezi. Fa in kana mahu biriyadha, ikiwa kwake yeye kuna elimu ya riadha mazoezi, wanasahahu, na akatoa nasaha kumpa huyo Farasi, intafaa bihi, kwa maana akatoa nasaha kumpa yule mtu ambaye mwenye farasi, intafaa bihi sahibuhu, basi atanufaika yule mtu wake. Fa in kana ra'id la ma'rifata ma'ahu birriyadha, lakini ikiwa yule ambaye mwenye kutoa mazoezi si mwenye utambuzi, kwa maana hakuna utambuzi pamoja na yeye wa kufahamu yale mazoezi, anafanyisha watu mazoezi lakini hakuna pamoja na yeye nini mazoezi, yani hakuna elimu yale mazoezi. Yeye anafanyisha watu mazoezi lakini elimu ya mazoezi hana. Wala ilma biadabi alkhayli, wala hana elimu ya adabu ya kumfunza farasi. Afsada hadha almuhra, basi huu uhodari wa farasi na uzuri wa farasi ataufisidi. Wa ataba nafsahu, kadhalika ataitabisha nafsi yake tu. Walam yahmad rakibuhu awaqibahu, wala yule mpandaji wake farasi huyo hatoshukuru mwisho wake, wala hatosifu mwisho wake, kwa sababu farasi amempeleka katika sehemu ambayo ilikuwa si stahiki. Wa in kana ra'id ma hu ma'rifatu riyadha wal adab, lakini ikiwa huyu ambaye mwenye kufanyisha mazoezi pamoja na yeye kuna maarifatu riyadha, kuna maarifa ya utambuzi wa kutambua yale mazoezi, wal adabi, na vile vile kuna adabu lilkhayli, kwa ajili ya farasi. Illa, isipokuwa anna ma maarifatihi lam yasbir, lakini pamoja na utambuzi wake ambao alikuwa yuko nao, lam yasbir ala mashaqqati riyadha, hakuwa ni mwenye kusubiri juu yale mashaka ya yale mazoezi. Wa ahabba at-tarfiha li nafsihi, na akapenda at-tarfiha bimaana istiraha, yani kuifurahisha na kuistarehesha linafsihi, nafsi yake. Watawania amma wajaba alayhi, na kufupilizika kutokana yale ambayo yalikuwa ni wajibu juu yake. Tawania bimaana taksir wa adami ihtimami bihi, kwa maana akafupilizika na pakakosekana kutilia ihtimamu kutokana na yale ambayo yalikuwa ni wajibu juu yake, minan nasiha, katika zile nasaha, fi riyadha, katika yale mazoezi. Afsada hadha almuhra, basi atapoteza uzuri huu wa farasi na ule muonekano ambao wa haia ile kwa nzuri wa ule farasi. Wa asaa ilaihi, na atamfanyia vibaya. Walam yasluhu litalabi, basi farasi huyo hatakuwa ni mzuri katika kutakiwa, wala lilharabi, wala hatakuwa mzuri katika yani katika kutafutwa farasi huyo, wala hatakuwa mzuri katika watu kumtumia katika kukimbiza na kukimbia. Wakana lahu mandharu bila makhbar, na itakuwa kwake kuna mandhari tu inaonekana ni nzuri, bila makhbari, bila ya utambuzi ambao ulikuwa upo kwake. Huu ni mfano ambao ukiuangalia nje utaweza kuona, lakini tuendelee na maelezo mbeleni tutofahamu. Fa in kana malikuhu huwa raidhu lahu, basi itakapokuwa yule mmiliki wake yeye ndio ambaye mwenye kumfanyisha mazoezi, nadima ala tawanihi yauma la yanfa'uhu nadam, atajuta ala tawanihi, juu ya kule kufupilizika kwake na kule kukosekana kutilia ihtimamu juu ya farasi wake, siku ambayo hapatomnufaisha yale majuto yake. Hina nadhara ila ghairihi, pale ambapo atakapoangalia kuangalia farasi wengine. Fi wakati talabi, wakati wa kutaka sasa anamhitajia yule farasi. Qad talaba, kwamba kwa hakika yeye ametaka. Fa adraka, akadiriki, yani kwamba mtu ametaka na akadiriki akawai. Wa fi wakati alharab, na katika wakati wa kukimbia. Qad haraba, amekimbia yule farasi. Fasalima, akasalimika. Wa talaba, na akataka vile vile akapata. Huwa yeye wa talaba, yeye akataka sasa yule ambaye aliokuwa amefanya mapungufu na ikakosekana kutilia ihtimamu katika farasi wake, sasa akataka yeye, huwa walam yudrik, lakini hajadiriki. Wa haraba, na akakimbia. Falam yaslam, ikawa hakusalimika. Kullu dhalika bitawani, yote hayo yamepatikana kwamba yeye sasa ametaka jambo hakulipata na amekimbia hakusalimika. Haya yote ni kwa sababu ya yale mapungufu ambayo alikuwa ameyafanya kwa farasi wake, kwa kipando chake, na kukosekana kutilia umuhimu kwa kile kipando chake.
Wa qillati sabrihi baada maarifatihi minhu, na uchache wa kusubiri kwake baada ya kutambua kwake kutokana na jambo hilo. Thumma aqbala ala nafsihi yalumuha, kisha mtu huyo sasa ikawa anaielekea nafsi yake akawa anailaumu. Wayuwabikhuha, na akawa anaikebehi na kusema vibaya nafsi hiyo. Fayaqulu, akawa anasema lima farratti, kwa nini wewe nafsi umefanya mapungufu? Lima qassarti, kwa nini umefanya mapungufu? Laqad aada alayya min qillati sabri kullu ma akrahu, kwa hakika yamerejea juu yangu kutokana na uchache wa subra yangu yale yote ambayo mimi nilokuwa nayachukia. Wallahu almusta'an, Allah ndiyo akutaka msaada. Maelezo baada ya kueleza maelezo hayo, al-Imam al-Ajuri akasema aqilu rahimakumullah, ufahamuni ewe, yani ufahamuni enyi Waislamu, Allah kurehemuni. Ilma hadha almathal, itieni akilini elimu ya mfano huu. Watafaqahu bihi, na ifahamuni yani ifahamuni elimu ya mfano huu. Tuflihu, basi mkifahamu mfano huu mtafaulu, watanjahu, na vile vile mtokoka. Maelezo hayo al-Imam al-Ajuri ameeleza katika Adabu Nufus lil-Imam al-Ajuri katika saifa 261. Sheikh Abdul Razzaq anasema fahadha al-mathalu al-awwal, basi huu ni mfano wa mwanzo. Yuwaddihu fihi al-Imam al-Ajuri, anaweka wazi ndani yake al-Imam al-Ajuri rahimahullahu ta'ala hala an-nafsi al-bashariyati, hali ya nafsi ya binadamu, wa annaha kalmuhri, yani hiyo hali ya nafsi ni kama kwamba ule muonekano na haia ya farasi, kama vile muonekano wa wale farasi ambao walikuwa wazuri, allati tahtaju ila riyadha, farasi ambao wanahitajia katika riadha, katika mazoezi, wasabri, na kusubiri, fi tarwidhiha, katika kumfanyisha mazoezi farasi huyo, wa an yakuna ala ilmin, na kwamba mtu kuwa juu ya elimu, bil umuri, wa kutambua yale mambo, allati, mambo ambayo tuslihu nafsa, mambo ambayo yanatengeneza ile nafsi, kwa maana mambo ambayo yanatengeneza ile nafsi. Watuzakiha, na kuitakasa hiyo nafsi. Anna al-insan, na kwamba mwanadamu, idha farrata fi hadhihi al-ma'rifa, atakapofanya mapungufu katika utambuzi huu, wa fi hadha at-tarwid, na katika tarwidhi hii, katika mazoezi haya, fa innahu sayandamu fi nihayati al-mataf ghayata an-nadam, basi mtu huyo atakuja kujuta katika upeo wa kujuta, katika sehemu ya mwisho wa mizunguko yake, katika majuto ambayo hayotomnufaisha kitu majuto hayo, na mwisho wake utakuwa ni mwisho ambao ulikuwa ni mbaya sana. Sasa mtu farasi wake hakuwa ni mwenye kumfanyisha mazoezi, hakuwa ni mwenye kumfanyisha, yani kumwelekeza katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, katika hali ambayo ilikuwa ya sawa, ili akaelekea na akawa katika hali ambayo inatakikana hasa. Matokeo yake ikapelekea farasi huyo akawa katika hali ambayo ilikuwa ni mbaya sana. Maana yake kwamba yeye akawa katika mazingira ambayo yalikuwa mabaya. Almithalu thani, mfano wa pili, darabahu al-Imam Ibn Qayyim, ameupiga mfano huo al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Anasema qala, amesema an-nafsu, nafsi, jabalun adhim, ni jabali ambalo lilokuwa kubwa sana, shaqun fi tariqi sairi ila Allah, tena lenye uzito na tabu na shida katika njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu sairin, na kila mpitaji, la tariqa lahu Illa ala dhalika aljabal, kila mpitaji hana njia nyingine ambayo anatakana kwamba yeye apite isipokuwa katika jabali hilo. Fala budda an yantahiya ilayhi, basi hapana budi lazima afike ukomo mwisho wa jabali hilo, kwa maana lazima alipande jabali hilo, alipite jabali hilo. Walakin minhum, lakini miongoni mwao katika hao, man huwa shaqun alayhi, wako wale ambao watakokuwa wanapata shida na tabu na uzito juu yake kulipanda jabali hilo. Wa minhum man huwa sahalun alayhi, na wako wale ambao juu yake itakuwa ni wepesi. Wa innahu la yasiru ala man yassarahu Allahu alayhi, na kwa hakika atapita, itawepesika kupita yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amemfanyia wepesi. Kwa maana yule ambaye Allah alomfanyia wepesi atapita katika jabal hilo. Wa fi dhalika aljabal awdiyatun wa shu'ub, na katika jabali hilo kuna mabonde, kuna miporomoko, wa aqabat, na kuna vizingiti tofauti tofauti, wa uhub, na vile vile kuna vitu ambavyo vya kutisha, wa shauk, na miba, wa ausaji, wa ulaiq, wa shibriq, na kuna miti ambayo yenye miba mikali. Ausaji ni miti ambayo ina miba, wa ulaiq, na vile vile ni miti ambayo ina miba, wa shibraq. Walusus, tena isitoshe sio kwamba labda kuna mabonde, kuna vizingiti, kuna vitu ambavyo vinatisha katika njia hiyo, katika jabali hilo kuna miba, kuna miti ambayo ina miba, bali vile vile walusus, na kuna wezi yaqtati'una at-tariqa, ambao wao wanakata njia, kwa maana majambazi hao wanakaa njiani, ala sairin, kwa kati ya njia wale ambao wenye kupita. Wala siyama ahlul laili almudlijin, hasa hasa wale watu wa usiku ambao wao walikuwa wanapita na kuingia usiku, basi lazima hao wakutane na vitu hivyo. Manake sasa wanapita katika njia ambayo kuna mwitu mkali sana, kuna miba, kuna majoka, kuna masimba, kuna kadha wa kadha, kuna haya na yale katika mambo ambayo yalikuwa mabaya mabaya. Sasa anasema fa idha lam yakun ma'ahum udadul iman, asema itakapokuwa kwamba kwa wao hakuna maandalizi ya imani, wa masabihul yaqin, na kukawa hakuna zile taa za yaqin, tattaqit bizaiti al-akhbat, yani ikawaka sasa kwa mafuta yale ya zaitul akhbat, ikawa kwamba hakuna vitu hivyo. Wa illa, na kama si hivyo, taallaqat bihim tilka almawani, vitafungamana na wao, kwa maana vile vizuizi vitafungamana na wao. Watashabbathat bihim tilka alqawati, na vitashikamana na wao vile vikataji njia. Wahalat bainahum wa baina as-sayr, na vile vizingiti na vikwazo vitazuia baina yao na baina ile njia yao na mwenendo wao ambao wao wanaopita, hawatoweza kufika juu ya jabali kileleni. Ibn Qayyim akaendelea kusema fa inna akthara sairina fi, kwa sababu wengi katika wale ambao wenye kupita ndani yake, rajau ala aqabihim, wao hurejea katika vile vizingiti vyao, lamma azaju, maana kurejea katika visigino vyao wakati wanaposhindwa. Waite na wale waliokaa nje pale kwa wanafunzi, kama wanafunzi. Anasema rajau, hurejea ala aqabihim, juu ya vile vizingiti vyao na visigino vyao hurejea. Lamma ajazu an qat'ihi, pale wanaposhindwa kuikata kwake njia hiyo. Waqtihami aqabati, na pale wanaposhindwa kukiuka vile vizingiti vyake. Wa shaitani, na katika jabali hilo shaitani, ala qullati dhalika aljabal, shaitani yuko juu ya kilele ya jabali hilo, ai alau, yuko juu yake. Yuhadhiru nnasa, ambaye yeye anawatahadharisha watu, kwa maana shaitani anatahadharisha watu Min suudihi, kutokana na kupanda kwake jabali hilo, wartifaihi, na vile vile kunyanyuka kwake jabali hilo. Wayukhawifuhum minhu, na anawahofisha kwamba msipande. Fayattafiqu, basi huwafikiana mashaqqatu suud, mashaka ya kupanda, wa qu'udu dhalika, na kulipanda ile jabali, almukhawifu ala qullatihi, kuna mkhofishaji ambaye alikuwa juu yake, wa dhaafu azimati as-sair wa niyatihi, na udhaifu wa azma ya yule ambaye mwenye kupanda jabali hilo, mwenye kulipita jabali hilo, na makusudio yake na nia yake kwamba ni dhaifu. Fayatawalladu min dhalika al-inqita'u, basi huzalikana kutoka na jambo hilo al-inqita'u warujuu, kukatika na kurejea, kwa maana wengi wao wanafeli kuweza kulipanda jabali hilo. Wal ma'sum man asamahu Allah, na alokuwa amehifadhiwa ni yule ambaye alokuwa amemhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullama raqiya asairu fi dhalika aljabal, kila pale ambapo yule ambaye mwenye kulipanda jabali hilo, ishtadda bihi siyahu alqati', yani huzidi zile kelele za yule ambaye mwenye kukata njia, usipande wewe, kuna jambo kadha wa kadha, anamkhofisha ili asiweze kupanda jabali lile. Watahdhiruhu, na kutahadharisha kwake kunakuwa ni kukubwa sana, watakhawifuhu, na kumkhofisha kwake, lakini bado mtu anafanya anapanda lile jabali, bado analipanda. Fa idha qata'ahu, basi anapolikata lile jabali, wa balagha qullatahu, na kukata maana kukata yale masafa yake, wa balagha qullatahu, na akafika kileleni kwake, inqalabat tilka almakhawifu, inqalabat, hugeuka sasa, tilka almakhawif, yale mambo ya kuhofu yale alikuwa amehofishwa yote, kulluhunna, yote, amanan, sasa inakuwa ni amani, yanabadilika yale, inakuwa ni amani. Wa hinaidhin yashulu sayr, na wakati huo sasa ule mwendo unakuwa ni mwepesi sana. Watazulu anhu awaridhu tariq, na huondoka vile vizuizi vya njiani. Wa mashaqqatu aqabatiha, na mashaka ya vizingiti vyake vinakuwa ni yenye kuondoka. Wayara tariqan wasi'an amina, na yeye sasa huiona ile njia kwamba ina wasaa na ina amani. Maana yake kwamba njia iko juu kabisa, lakini ili upate njia lazima upande huu mlima, na huu mlima katika kuupanda, katika kila sehemu yake kuna miti yenye miba na kuna miba chini, akesha kuna wadudu, akesha kuna viumbe wakali wakali, lakini hakuna njia nyingine, njia ni hiyo hiyo, lazima uipite. Na kesha juu kuna mtu anakutahadharisha usipande, lakini kwamba wewe lazima unatakikana upande. Na kila unapopanda wale watu wanapiga kelele zaidi, usipande kadha kadha, kuna kadha na hivi na hivi, tahadhari inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo sasa mtu anapanda mpaka anafikia juu, kishafikia juu ndio vitu vyote vinabadilika. Maana yake sawa sana haya maisha ya kidunia na mtu katika kuikandamiza nafsi yake. Yufdhi bihi ila manazil, jambo hilo litampelekea kufikia katika sehemu ambazo zilikuwa za juu, wal manahil, na katika sehemu ambazo mtakiwa. Wa alayhi al-a'lam wa fihi al-iqamat qad u'iddat lirakbi rahman, na juu yake kwamba kutakuwa kuna alama ambazo zinamjulisha. Wa fihi al-iqamat, na ndani yake kwamba kuna makazi qad uiddat, yamekwisha kuandaliwa, lirakbi rahman, katika msafara wa Allah mwingi wa rehema. Fabaina al-abdi, bas baina ya mja, wa baina saada, na baina ya saada yani utukufu, wal falah, na kufaulu, quwwatun azimatun, kuna nguvu ya azma ambayo mtu anatakana awe nayo, wa sabru saa, na kuna subra ambayo yeye anatakana kwamba subiri kwa lisali moja tu, lakini yeye anaona lisali moja ni nyingi sana, ni kubwa sana. Wa shajaatu nafs, na kuifanyia ushujaa nafsi, wa thabatu alqalbi, na kuthibiti kwa moyo, wa fadli biyadi llahi, na fadli ipo katika mikono ya Allah, yutihi man yasha, humpa mtakaye, wallahu dhul fadli alazim, na Allah yeye ni mwingi wa fadhila, tena fadhila ambazo ni kubwa sana.
Kwa hiyo nini maana yake? Maana yake kwamba baina ya saada baina ya mja na baina ya kupata utukufu mja na kufaulu kuna nguvu ya azma. Lazima mtu awe na azma ambayo ilikuwa na nguvu sana, apambane na nafsi yake na asubiri na ifanyie ushujaa nafsi yake na moyo wake uwe ni wenye kuvumilia, na fadhila ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mfano ambao Sheikh ameutoa katika Madarij Salikin Ibn Qayyim katika juzuu ya pili ukurasa wa 10. Sheikh anasema wa hadha almathalu, na mfano huu yubayinu lana hala nafsi aidan, unatubainishia vile vile hali ya nafsi, wa annaha tahtaju, na kwamba nafsi hiyo inahitajia min sahibiha, kutoka kwa yule bwana wake, kwa yule ambaye mwenye nafsi hiyo, ila taahudi, inahitajia kuizoesha nafsi katika jambo la utiifu, wa mualajati, na katika kuitibu nafsi, wa mudawati, na kuifanyia dawa nafsi. Fa in lam yujahiduha bitariqi shar'i, basi ikiwa nafsi hiyo yule mtu wake hatopambana nayo kwa kushikamana na njia ya kisheria, wa yasbiru ala dhalika, na kusubiri ile jambo hilo, tafallatati minhu, itamponyoka nafsi hiyo, wadhayyathu, na hiyo nafsi itampoteza huyo mtu wake. Ikiwa kwamba mtu hatopambana nafsi yake, kila ambacho mtu anachokitaka basi yeye hukitamani, kila ambacho anachokitamani, yani kila ambacho anachokitaka yeye hufanya nini? Hukitamani. Na kila ambacho nafsi yake inamuongoza basi yeye lazima akipate. Sasa huku ni kuikandamiza nafsi na kuielekeza pahala ambapo alipokuwa pabaya nafsi, na nafsi hiyo itamponyoka. Kuna wakati itamponyoka nafsi hiyo na itampoteza, kumpoteza ambako kuliko kubwa kabisa. Mpaka hapo shekhe amemaliza msingi wa 10.